This is episode 7 Gen-z Podcast.
I've been living with it for the past 24 years.
Umejaribu sana.
Wow.
Yeah.
Sasa wasee wana celebrate birthday. Ewe lakini ewe manze birthday yako hutaki hata ikamba.
Unangoja unaona hii ni kubwa.
Wewe unaona kifo ndani yako.
No. Unaona tu umeenda tu hivi think.
Hautaki hata ikamba.
It is normal like any other disease. Haini limit or whatever. I can do anything and everything any other normal person anaweza fanya. Yeah.
Wamtoe vikumba.
Hapo vikumba.
Ni hivyo atasonga by the way.
Actually, hata mama into vikumba si ati ni nini. Just that the drugs are expensive, but sickle cell is manageable.
So kutakuwa na pain. Hiyo pain inaitwa crisis.
Yeah, hello guys, it is Happy here. We are back again and this is episode 7 Gen-z Podcast. Na niko na jamaa wangu hapa hivi.
Yes, nakwenda kwa jina Director Lenny J, kila mahali Lenny J Historia, lenyjaytv on TikTok.
Aha. Pia usahau tuko na Doro mwenyewe pia in the building, anytime atakuwa anaingia pia, na we are happy to be in this place today. Au sio guys? Yeah, tuko na nani hapa?
Yes.
Ladies first.
Ladies first.
Okay, hey, wamesema ladies first. Naona au sio?
Inakuanga men before. Anyway, I'm Harriet, commonly known as Jondy. Harriet Jondy, social media platforms zote. Yeah.
Nice.
Absalom Simiyu, not very big on social media. So jina ya mtaani Abu.
Abu.
Pia iko sawa.
Msema sana sana tuko tu FB ndo najulikana sana, si ndio?
RFB hapana.
Kuna trend sana.
Most of the labda X.
Inaokolea free mode.
Kuna na free mode ya.
X. X ukinipa X unaweza nipata kama this guy Abu ama Absalom.
Kwanza nimecheki siku hizi tunaingia na ukidownload kitu from Facebook, from Meta. Ama Meta.
Yes.
Inatuokolea ma guys na nashukuru. Au aje leni?
Iko fiti sana na bro, nikicheki Abu hapa hivi naona like the activist. Activist, umecheki most of the activists wanakuanga na dread sana. Most of them.
Au si na mbona cheki na inaleta
Umesens? Are you one of the activists?
political.
Si activist lakini advocate.
Advocate.
Au sio? Nice.
Ni the same thing tu, ni vile wametwist kidogo.
Kuna tu ni AA lakini kuna AA.
Activist wako loud. Activists wanaenda mtaa kuambia majamaa tuende ba.
Oh.
Mimi naenda kutafuta majamaa huko ndani kwa ofisi tunawaambia ni hivi na hivi.
Okay.
Oh.
Sasa example ni kama kina Boniface ama sijui anatoka nani?
So kitu kama
Boniface Mwangi.
Yeah, hao ni
Oh.
au ni
activists, sisi ni advocates.
Kasamuel ama anatoka nani una?
Kasmuel.
Kasmuel.
Kasmuel. Pole bas.
Mako.
Pole sitarudia.
wale
Alafu we nakuaje?
Hata mi ni advocate, sickle cell advocate, sickle cell warrior,
Nice.
Wow.
Wow.
NCDs advocate, NCDs ni non-communicable diseases, maternal health advocate, na youth advocate in general.
Wow.
Wow.
Mzee najua mama advocate najuanga tu kwa law. Au sio Leni? Inakuwaje bro?
True, true. But then Harriet amemention kitu when we do with non-communicable diseases.
Yeah.
Just to dive into the conversation, tunataka tu uende deeper kidogo tu some few seconds, kidogo tu utueleze, tujielewe kidogo.
Yeah.
All right.
Non-communicable what?
Aya, non-communicable diseases, magonjwa yasiyoambukizana kwa Kiswahili.
Oh.
Ugonjwa zenye, for example, uko na homa, akikohoa tu hapa sasa itanishika. That one is communicable.
True.
But non-communicable, sickle cell for example. Ukiniangalia tu nikikusalimia, nikikuhug, siwezi kuambukiza sickle cell.
True.
Okay.
Cancer, diabetes, hypertension, epilepsy, mental health, name them. Hizo ndo non-communicable. So I champion for all those ugonjwa zisizoambukizana.
Wow. True.
Yeah.
Nice. Unajua wasee wanashangaa sana, unajua leo podcast leo iko aje guys. Tuko na friends wetu hapa hivi ambao ni sawa power sana na tunawaita warriors, like ni wasee ambao wamefanya vitu great sana kufika this place. Unajua it is not easy, but amongst the many these people we choose them as our warriors, na kuna wengine pale pia outside there. So I guess we are bro with this, kuna mtu mind yake inaenda kuchange au sio?
Yeah, true.
definitely.
Kuna venye tu perspective mtu unaenda kuchange leo. Na kuna zile myths tunakuanga sijui tunaambianga ni nini. So guys, Keep posted, ukitaka kujua mingi mingi, Gen-z Podcast, we are here and you are like getting into it. Sio Lin?
Yeah.
Aha, inakuwaje?
Asante. So Abu, tukidive pia tunataka kusikiza kutoka kwako. Just to begin, when was that moment you realize wewe uko na sickle cell anemia?
Kurealize, tuseme diagnosis, tulikuwa diagnosed at 7 months old. But ndo ukuwe diagnosed kumaanisha you are born with it already, because it's a genetic disorder, it's a genetic disease.
Okay.
So you are born with it. But symptoms ama zilianza ama the disease ilianza kuku affect at some point, ndo ukaenda hosi, then symptoms wakasema hebu tupime hii, then you get diagnosed with sickle cell. So that happened to me, that happened at 7 months old. Ndo paro akaambiwa mtoi wako ako na sickle cell, wakaanza kuchangamkia clinic, madawa, nini nini. Yeah.
Nice. Wow. Nashukuru, unajua kitu napenda ni aje peroko like walichip in mapema sana aje hivyo. Unajua unapata kuna wase family zingine like no para anajua hivi na ana sepa.
Yeah.
Nasema like akirealize mtoi wangu hayuko fit hivi hadi anamweka barabara huko. Si ndio? Kwanza 7 months unajua it was worth like msee kukuacha.
Yeah.
But congratulations mapero watu wako.
Pero moja ndo alipass, mzae alisonga.
Oh, yeah.
Sijui kama alikuwa lucky ama unlucky, juu he had a first family, and in that family they also are sicklers ama warriors. They were also persons living with sickle cell. I had sisters and brothers who had sickle cell. But unajua hizo matime za kitambo, there were no ways za kutest ama ndo msee ajue kama yeye ni carrier ama msee ni carrier, ama education ya kuambia msee kama wewe ni carrier usitafute spouse ako pia carrier ndo mzae mtoi ako na.
Yeah. Yeah.
So ika happen akapata mamangu, na tena mamangu alikuwa carrier tena.
Pia career. Oh.
Oh.
Sasa sijui ni unlucky ama lucky.
Ni fate tu.
Ama ni fate, ati ni
Yeah, acha niseme tu ni
Yeah, ni
fate,
God manze, ni God, ni
fate.
ni
God.
Ni fate.
God.
Ni God.
So ika happen hivyo ndo mimi nikakam, ndo nikapatikana sasa pia na sickle cell.
Okay.
Mtu mmoja haezi, like it takes two to tango.
Yeah.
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 Oh, so na mean like mimi naweza kuwa na sickle cell alafu nipate spouse mwenye ana, mimi kuna possibility ama tu high chance tu yenye mtoto wangu atatoka kwa fiti.
Si hata possibility ama high chance. Kama mmepima na yeye hana, like ni
Ni
Oh,
100%
100% chance.
100% tu like mtoto wangu ako
Yeah.
But anza, yeah, kuna chances za atakuwa carrier.
fiti.
Carrier.
Oh, okay. Oh, lakini same probability ni ya half. Ama naongaje? Okay, sielewi.
Hata si at 75,
Siguess lakini
Yeah.
75,
siguess lakini nimejaribu hata kama ni ya half ama ni one, I don't know.
75%.
Alafu ya rate ilikuwaje?
Mi nilikuwa diagnosed na sickle cell 1 year. So I've been living with it for the past 24 years.
Wow, congratulations.
Yeah.
24 years.
Oh, 24 manze.
I'm now 25.
Wow.
Wow.
So I've been living with it for the past 24 years.
Wow.
Na vile tu Abu amesema, inafaa mapero wako wakuwe ready kusimama na wewe, kuchip in, to walk this journey with you.
Yeah.
Juu si rahisi, but what you are here to do today ni kudemystify hizo myths around sickle cell.
Yeah.
Wase huambia watu utafika 16, utafika 18. I'm 25.
Mimi nishaambiwa nitafika 15. Ilikuwa doki, tumeishia kwa doki hivi, anasema, watoto na vile tunaona huyu 15 itakuwa
Yeah, he is.
Huyu atakuwa amejaribu sana.
Takuwa ngori. Yeah.
manzee sawa, si wana celebrate birthday. Ewe lakini ewe manzee birthday yako hutaki hata
Wewe unangoja unaona hii nikikufa.
Wewe unaona kifo ndani
ikamba.
No.
yako.
Unaona tu umeenda tu hii 15.
Hautaki hata ikamba. Lakini sasa inafikanga alafu unashtukia tena.
Ai. Wewe nimesonga.
Nimeamka man.
Umeamka mazee.
Rada. Hizo ni story, hizo ni story.
Yeah, hizo tu ni stories.
Wow.
Ile story ya watu kuambia tunajua msee wa sickle cell anakaanga ni kaa anakufa. I don't think kama hizo vitu ni real.
Mazee.
Juu ukiangalia warriors, unless I tell you I'm a warrior, hauwezi tu niangalie hivi, utanimesha na nini ndio ujue niko na sickle cell?
Yeah. Yeah.
True.
Nothing. So si ati ni kila mtu anakaanga hivyo weak vile watu wao wana perceive.
Yeah.
Hii story ya kwamba watu sijui utafika wote, utafika, you are not God.
Yeah, sure.
Hauwezi jua duration ya mtu.
True.
Na pia hiyo story ya sijui unakaanga ni kama unakufa or what not. Alafu stigma. Kuna stigma kwa sickle cell.
Noma.
Na ni ugonjwa tu like any other. Juu mtu akikwambia ako na cancer, mimi sioni kama ni big deal. Msee akikwambia niko asthmatic, diabetic, it's just normal. So pia mimi nikikwambia tu niko na sickle cell, it is normal like any other disease.
No, normal, yeah.
Haini limit or whatever. I can do anything and everything any other normal person anaweza fanya.
Okay.
Just not heavy work. Hiyo tu.
Kuna tu limits.
Yeah. Kuna tu limits kidogo, but
Lakini unajua hizi stereotypes, mi huangalia stereotypes na najiuliza kwani wase kama so walikaa wakaamua wakasema watu hiyo wafikangi 12 ama wafikangi 18, kwa nini? Unajua kuna some truth. Juu huyo mtu akizaliwa na sickle cell na msijue mapema, msimanage mapema, by the way mtu huyo atafika 12.
Yeah. True.
Yeah.
Atafika. Juu hata damu itashuka, nyie hamjui cha kufanya, mumpeleke huko kwa mandizi na mashosho ati
Yeah. Kwa vikumba.
Yeah.
wamtoe vikumba.
Hamna vikumba.
Ni hivyo atasonga by the way.
Actually hata mama yetu vikumba si ati ni nini.
Oh.
Na inakuanga ati ukishafika huko lazima wakutoe.
Those things are real. Yeah, those things are real. Yeah.
Hey.
Hakuna kurudi.
So
Ah.
Hata mama yetu vikumba, hizo vitu ni real.
wanasemanga hizi like ni oh.
So hizo stereotypes pia ziko na some truth. Like inafaa with care, you will only be okay with care.
Yeah.
Mtoi yake asipokuwa taken care of ama asipomanagiwa ama asipo find out mapema, itakam na maissue na pia ni life threatening for sure.
Yeah.
Si ati ni story, ni life threatening, mtoi atasonga. So hiyo management na pia like tu tunafaa kuambia wasee, si ati atadedi juu ati tu wanakufanga, atadedi juu hamjammanage poa ama hamjamtreat poa.
Yeah, oh, okay. Oh, nice, I get it.
Mm.
So inafaa wasee wakuwe aware, wakuwe educated, wajue hii kitu iko na si ati ni serious sana, like tu tunafaa kufanya hivi na hivi na hivi na itakuwa fiti.
Mm.
Nice.
Alafu tu acceptance. Unajua wasee wengi wako sasa akienda usiambiwe mtoto wako ako na sickle cell, huko kwa ile bedroom huko mwisho ndiye anamfungia, watu wanaoficha
Mm.
Oh.
huko kwa manyumba, so hataki mtu aseme mtoto wangu ako na sickle cell.
Mm. Mm.
Mi huambia watu I'm a proud warrior. I wear that crown with pride.
Wow. Wow. Wow.
Mm.
Juu sickle cell is any limit. I just look like any other normal
True.
Nice.
girl.
For sure.
I can do anything they do, just with limits. But sasa ukificha mtoi, alafu unajua bado una affect mental growth yake, una affect physical growth yake, hatakuwa mentally stable, hatakuwa physically able, hata kufanya anything, unamdrain on all aspects.
Mm. Mm. Mm.
So the key thing tu hapa ni watu wa accept. Wa accept ako na mtoi wa sickle cell, hakujua genotype yake.
Yeah.
Mm.
Makosa ikuwa ya mtoto, neither ikuwa ya mzazi juu hakujua genotype yake ya kupimwa.
Yeah.
Mm.
So baba na mama vile amewambia it takes two to tango. So baba ni carrier, mama ni carrier, wakapata mtoto yako na sickle cell. So what they do is just accept and manage the child kwanza huko chini.
Yeah.
Atakuwa tu fiti.
Mm.
Just that the drugs are expensive, but sickle cell is manageable.
Yeah. Manageable.
Mm.
Yeah.
Talking about the drugs, mtu anajiuliza kuna wale wazazi wenye wako na watoto kama wako na sickle cell but hawana hiyo uwezo, the financial status are very low.
Yeah.
Like so mtu anajiuliza hapo nje atafanya nini ndio mtoto wake afike umri kama ambao wewe mwenyewe umefika 25 years na mapato yake iko chini?
Yeah.
Apart from drugs, tuseme lifestyle na kuwatch tu unapewa nini mtoi.
Mm.
Unajua some of these food is medicine.
Diet. Yeah.
Ushaisikia hiyo kitu?
Yeah.
Food is medicine. So unaweza kuna drugs zenye unaweza zisubstitute na foods.
Mm.
Once umeunderstand nini mbaya na huyu mtoi ama ni nini inaendelea kwa hii disease ama kwa hii condition, unaweza tafuta vile unaweza go around na uhack na chakula na vitu kaa hizo, lifestyle.
Mm. Mm.
Nice.
So tuseme management, acha ni go through management
Yeah.
Mm.
ya tuseme a person living with sickle cell disease.
Mm.
First, drugs.
Mm.
Kuna drugs essential kama hydroxyurea, folic acid, Pen V na Paludrine.
Okay guys, mimi nimesikia hizo zote nimeshika.
Umezishika, umezingam.
Umezishika. All right.
Okay.
Apart from drugs, sasa lifestyle.
Mm.
Yeah.
Somebody who is living with sickle cell afai kufanya a lot of heavy physical activities. Si mtu atakimbia kwa field acheze ball kama watu wengine, ama ati atoke mbio, atakimbia ama apande stairs mbio mbio, ama aende maji mtoni, ama unajua makazi kazi kama hizo muondoe kwa scene. Yeye usimfanyishe hizo vitu. Mfanyie, mtume kijiko jikoni, niletee baba, niletee kikombe.
Mm.
Kichungi.
Ndo like umkeep active, but si asifanye vitu mzito mzito, unaona.
Yeah. Okay.
Mm.
Alafu baridi, usimwache kwa baridi. Extreme temperatures.
Yeah.
Extreme temperatures.
Whether it's hot or cold, just extreme.
Too hot or too cold, zote ni
Uh-huh.
Mm.
mbaya. So una watch. Kukikuwa na jua sana, asikacheze kwa jua mpaka asweat, jua atakuwa dehydrated, ita trigger crisis.
No, yeah.
Yeah.
Akunywe maji kila saa. Make sure anakunywa maji. Hata kama kuna baridi, si unajua mtu huyu hatataka maji time kuna baridi.
Yeah, anasema bana weather iko hivi.
Kuwa mjanja, unampea machai, manini,
Mpe chai, mpe uji.
Oho.
vitu kaa hizo. Stay hydrated. Hydration inasaidia ku keep blood flow smooth. Juu msee ako na sickle cell, what happens? The cells are sickled. The red blood cells za msee ako na sickle cell ziko
Yeah.
Uko sickle shape.
sickled. So zinakaa C-shaped hivi.
Yeah.
So zikiflow kwa blood veins ama kwa blood vessels, zina tend ku stick stick, zinajishikashika.
Hakuna tu ile flow tu, like continuous flow ya blood, eh?
Alafu sasa ina block.
Yeah.
Alafu sasa ikishajishika mahali hivyo, ina block hizo nini zingine kupita.
Aha.
So alafu ina cause pain.
Okay.
Juu unajua heart itaendelea kupump.
Yeah.
Hii haijali kujua bana kuna ka blockage mahali.
Hiyo nataka kusukuma tu.
Kazi yake tu ni hata si mapenzi, kazi yake ni hiki.
Ni kusukuma damu.
Oh, mapenzi ni ingine.
Kazi ya roho ni kusukuma damu.
Eh?
Mapenzi ni others.
Mapenzi ya chetu ingine tu.
Yeah.
Kazi kona kubwa ni kusukuma damu.
So hii itaendelea na kazi yake.
Nice.
Na kuna ka blockage mahali, maybe kwa mguu ama kwa mkono, mostly kwa joints.
Most especially huku kwa joints.
Kwa joints.
Huku, huku. Yeah.
So ikishajishika hapo, si inazuia hizo zingine, then hazitapita with ease. So kutakuwa na pain. Hiyo pain inaitwa crisis. So inaitwa crisis pain in sickle cell disease. So kuavoid hiyo happening, inataka mtu akunywe maji frequently, frequently, frequently.
Okay.
Ndio hizo manini ziache kuwa sticky, zipite.
One block. One block hizo nini zimeblock, cells zimeblock.
Oh, yeah.
Yeah. So the next thing, sasa ma diseases, ma infection, malaria. Make sure mtu analala ndani ya net, asipate malaria, vitu kaa hizo. Alafu food.
Shida mnakula.
Food sasa. Food ziko healthy.
Watu mkule. Oh, si kukula tu kukula.
Food. Unaweza pia bonja tu kama kuna kubonya. Unabonya, lakini ukiwa na appetite na hiyo kadifu iko,
Kuna wale wako na appetite sharp. Finya tu.
Na kama mimi niko na appetite manze.
usimkazie.
Ni vizuri guys kukula.
Hey, niko na appetite.
Finya bana.
Ni vizuri. Sikuwe kama Leni.
Lakini ni poa pia.
Ah, mimi niko na appetite mimi.
Ah, appetite gani?
Matunda, sasa unaona vile nimejenga.
Matunda gani ede?
Ni poa ukiwatch food mtoi anadishi.
Eh.
Mostly mpatie food ziko rich in iron, zile zina boost nini
Yeah.
Yaani kuemphasize, sahii kama madodo inamea huku nje sana, mvua inanyesha.
production ya blood.
Patia mtoto madodo, managu, maragu, hizo ni vitu affordable.
Mrenda, misheveve.
Mrenda, misheveve,
Misheveve.
Misheveve.
Chief, huyu ni chief wa wapi?
exactly.
Anakuanga chief wapi? Anakuanga chief wapi misheveve huyu?
Ah.
Wako Trans Nzoia.
Huyu chief tamtafuta atuletee misheveve hapa.
Ah.
Patiana misheveve, vitu kaa hizo.
Yeah, vitu ziko affordable.
Aha.
Nyama, unajua wanasemanga kanyama kwa umbali.
Yeah.
Yeah, maziwa, mayai, things that are
Maini. Maini, maini.
Oh, eh.
affordable.
Tafuta maini.
Now that drugs ni very expensive, but still unazimanage zote.
Sawa. Sawa, eh.
Alafu to add on what amesema, si ati lazima umtume tu kijiko wote.
Yeah.
Kuna mtu kama mimi siwezi tushinda nimekaa. Lazima nioshe vyombo, lazima nipike. Ai manze, ai.
Eh.
Sio ni kutuma kikombe.
Tafadhali wafanye tu body ikuwe active, but si ati kuwachokesha.
Yeah.
Don't tire them, usiwapatie kazi mzito, but anaweza fagia.
Usimwambie alime
Ina depend na age.
unless mwenyewe ako willing.
Mtoi wa 13 kwenda anaweza fagia.
Unajua mtoi pia akijituma aseme, "Hey, mam, leo acha nijaribu kulima hapa."
Zi, ai kulima nayo zi.
Usimkazie, usimwambie ati zi usilime, zi.
Baba hapo utaumia.
Mwambie baba shika, lakini usiende
Malo ukisikia.
Usiende sana,
mbali, usiende
Oho.
usiende sana.
mbali.
Una motivate tu ya.
Ndo pia si feel, unajua ukimwambia hufai kufanya, atashangaa, kwani mimi niko aje?
Yeah. Anaona like yo, niko aje.
All right. Yeah, but una limit.
Na mkubalie, lakini mwambie, muexplainie ajue, mbona sifai like unajua mkubalie, lakini mwambie usipite hapa. Hivyo.
Na kuna possibility yenye pengine msee anasema mimi nataka kwenda ku build muscles, nataka kwenda gym, nataka kuunga. Unaweza
Unaweza, lakini lazima uwatch, lazima uwatch.
Crisis itakuita. Crisis itakuita. Mimi nawaambia tu ukweli. Crisis
Kuinua chuma.
Lazima uwatch.
unataka kwenda kununua chuma kidogo, nataka kujenga ma biceps nini nini.
itakuita. Crisis itakuita huku tu kwa joints. Utainua tu hivi na ukirudisha we kuisha hospitali.
Ama unasema mgonge alafu nasikia.
Yeah, exactly.
So Harriet, I want to know, I'm speaking for that lady hapo nje mwenye ako na familia, mtoto.
Yeah, sure. Sure.
Yeah.
Ulikuwa umeguzia mahali lakini ukaacha kidogo the signs and symptom.
Yeah.
Yeah. Sign gani zenye utaona kwa mtu alafu ujue akona ugonjwa huu wa sickle cell?
Hapo kuna shida.
All right. Hey, hapo kwanza mi si medic, mtani pardon. But from the little knowledge I have,
Yeah.
Yes.
most of the time the most visible signs ni kama jaundice. Jaundice ni yellow eyes.
But si necessarily ina mean ati uko na sickle cell. But hizo ndo most visible signs. Alafu kama ni mtoi mdogo, kuna swelling of the feet na hands, yani swelling of the limb.
Yeah.
Sometimes kuna kuswell kwa stomach, enlarged spleen or something. But ni most advisable uende hosi ufanyiwe test inaitwa HB electrophoresis, just to rule out, ku make sure kweli mtoto wako ako na sickle cell. Juu hizi signs si necessarily, hazimaanishi necessarily mtoi ako na sickle cell.
Unasahau the biggest one, pain.
Oh, pain. Ona, ameniuliza unajuaje mtoi?
Mtoi ana complain of pain.
Mtoi wa 2 months, 3 months. Hauwezi jua ako in pain, atakuwa tu ana scream.
Analia, like mtoi analia tu, unashangaa mtu ni nini mbaya, kwani ni jina, unabadilisha jina.
You won't know the pain exactly iko wapi.
Unampea kwa nyonyi.
Ati jina yenye ulimuita.
Babu anaitaka, babu anaitaka.
Unaita watu wote wenye
Babu
Unaita kwa
walikufa.
anasumbua mtoi.
huku, mtoi tu analia, pain, like pain is the
Babu anasema mtoto.
Yeah.
biggest one. Alafu vile jaundice, macho paleness,
Yeah,
Yeah.
kuchoka, mtoi anachoka.
paleness, kuchoka. So unajua kwa mtoto mdogo hiyo kuchoka hata uta notice, maybe uta notice paleness na jaundice na hiyo kulia because of pain.
Yeah.
But sasa ni vizuri tu ukinotice signs kama hizo umpeleke hosi mapema. Wa rule out. Inaweza kuwa si sickle cell, it might be any other disease, but hizo ndo the most common visible signs za sickle cell.
Okay.
Wow.
Yeah, mi nikikuangalia tu hivi leo nikuone na macho yellow nasema au ni mwenzangu.
Tuko system.
Yeah. Tuko rieng.
Wow.
Yeah.
Wow.
Abu, we've had organizations under hizi ugonjwa. Tumesikia watu wako na HIV, government imecome up na something, kuna mashirika inatoka nje ana support. Do we have the same to do with the sickle cell ambayo serikali pia
Sickle cell, yeah.
Unfortunately, from the government, unfortunately, very little.
ime
Hakuna, there's very little support from the government towards sickle cell. Na hiyo ndo kitu tunajaribu, tuna keep on advocating for, tunashinda tukisumbua, si kusumbua anyway, ni kuuliza tu, mbona mmetusahau?
Okay. Yeah.
Like there's a lot of people out there suffering.
Yeah, juu.
A lot of, kwanza sickle cell is a very expensive condition to manage.
Very.
True.
Very expensive. Juu utapata tabs msee anameza in a day zinapita hata so mbili.
Come on, on a day.
Si ati
On a day.
In a day.
zinapita.
Na lazima umeze, na si ati utameza one week.
Zinapita.
So umeze tu paka forever.
Ama one day ni continuous.
Like hiyo ndio inakusustain.
Like every day.
Ever since the day watakudiagnose,
Whoa.
Every day.
it is a lifetime thing.
Wow.
Yeah.
So utapata madhe manze huko mashinani ako na watoi kama 7, ako na watatu, ako na sickle cell.
Yeah.
Anang'ang'ana hata kutafuta chakula ya wase wote, bado anafaa kununua dawa.
So imagine drugs.
It's very expensive.
Yeah.
Na government may do very little. Like there's very little support.
And I also say there is very little sensitization and awareness concerning sickle cell. That's why tunapiga hivi kelele. Just so they know we need the support. Juu wase huku mashinani wanateseka. It is only 1 out of 10 wenye wanaweza afford your hydroxyurea, by the way.
Yeah.
All these 9 other people, hydroxyurea is very expensive na hiyo ndo the key drug kwa sickle cell. Juu inapunguza frequency ya crisis. So kama gava inaweza tu tusikia, itu support, at least chip in, tuna appreciate the effort wameanza kuweka towards sickle cell, but it is still very little.
Yeah.
Bado haitu sustain vile inafaa. Like vile wamepata, wameallocate hiyo do yote kwa HIV, kwa TB, kwa malaria. By the way, what people don't tell you, sickle cell is a killer disease. Si ati ni nini. Na Bungoma County tuko wengi sana.
Yeah, sure.
I think it is the leading cause of death in this county. Juu saa wasee wengi wanakufa juu ya sickle cell, but watu hawajui mbona. Ni juu sickle cell haina enough awareness na haina enough sensitization.
Yeah. Yeah, true.
So gava itusikii. But now that tumeanza kucome up inatusikia, we need more support ndo wasee, especially drugs.
Yeah.
Kama tu wanaweza tuwekea madawa huko hosi, wapi wapi, ama zikama at a cheaper price, itakuwa way
At least, yeah.
Subsidized.
better. Yeah.
Oh.
Wow.
Lakini sijui kama unafeel kama kitu nafeel pia mimi.
Hey, bro,
Guy.
What do you
I feel it. Naona ni kama
Una feel nini?
Ai, guys. You know, by the way, unajua by the way watu gava imefocus sana kwa HIV.
we
Alafu tu unapata like tu mtu anaonanga tu like HIV ndio tu disease ya like unajua by the way all our lives sisi tumekuwa tukijua tu HIV ndio ukipata wewe umeisha kabisa.
Yeah.
Yeah, but on the contrary, watu wa HIV huishi siku hizi.
Unaona?
Uishi.
Yeah, no, but yeah.
HIV is no longer a killer disease ka sickle cell sahi, especially county yetu.
There's need for awareness na sensitization.
Yeah.
Na sio tu kwa general public, hata kwa mabigi, madaktari, like kila msee unaweza unaingia hosi, ushaingia hosi unagonjeka, alafu doki hajui kitu ya kufanya.
Mm.
Like hata anakuuliza, "Wanafanyanga aje?"
Mm.
Mm.
Pia wana idea yani hata kabisa.
Yeah, totally.
Like education, like unajua sasa kitu sisi high school tukisoma, tulisoma sickle cell kama tu paragraph hivi,
Mm.
Form
kama
Yeah, kidogo tu
3 na nikatuka page, I
sentence tu tatu,
sijui ma gene what
think.
Mm.
disorders and whatever.
Yeah.
man, alafu unasoma hepatitis.
Mm.
Mm.
Maza hapo naruka huko kwingine.
B.
Ma hemoglobin ama sijui.
Na ni kitu hiyo ni kitu like inaku affect real life hivi
Yeah.
Mm.
kabisa.
Mm.
Mm.
Hiyo class kwanza ilikuwa weird. Unaweza imagine kwa class, moda anafunza about sickle cell, alafu anasema
Unakaa hivi mada anakufunza.
Oh.
anamalizia hapo at the end anasema they normally don't live a long life.
Alafu
Oh, I can relate.
Alafu uko hapo,
umeka class.
I can totally
Then wewe uko hiyo class, you are
uko
relate.
attending that class.
hiyo class,
Yes.
Sasa sasa mwalimu anakuambia venye tu unaenda wewe.
Wow, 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 the stigma.
Wewe umeenda wewe.
Unauliza hivi, unauliza mwalimu nini nafanyanga, anakwambia hata nguvu wanaishanga tu, energy tu inaisha tu, alafu tu wanapass.
Wow, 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 wow,
So hizo ndo symptoms mostly walimu wanajuanga tu yeye hananga nguvu.
So bad.
There is very little education about sickle cell out there.
wow,
Mm.
There's very little information,
Mm.
wow.
na tunajaribu tu ku create awareness,
Yeah.
Yeah, nice.
like wasee wajue.
But what I'm getting, manze pia walimu wetu pia na kuna tu venye tu like tu wanze tu hii awareness na wajue like kwa society tuko na wale wasee.
Mm.
Mm.
So as much as they are teaching, pia inafaa kuwa na teacher akijua like among all the students lazima pia kuna mtu ndani.
Yeah.
Lakini unajua hata mimi si
Asikuwa na discourage mtu sana, unakaa hivyo unasema like mimi hata naweza enda hivi house bana, manze kesho mimi nimeenda bana.
ni aje. Mi siwezi wa blame juu unajua pia hao pia ni hivyo like hiyo ndio
Yeah.
Yeah.
information wako nayo.
But like yeah, like ni culture tu ilikuwa hivyo, iko tu hivyo na
Like the only thing we can do ni maybe ku incorporate kwa curriculum,
Yeah.
Mm.
like kukuwe na more like information about sickle cell kwa hizi curriculum hadi unajua ukienda campus saa hii, kosi yoyote unafanya, uko unataka kuwa engineer, uko unataka kukuwa doki, uko unataka kukuwa tu plumber,
Yeah.
Mm.
kuna unit ya HIV and AIDS. Zote
Yeah.
Yeah. Yeah.
zote kuna unit ya HIV and AIDS.
Alafu unasahau guiding and counseling for
Mbona wasiweke hapo?
Yeah.
Mm.
mental health.
Mi ni plumber bana, mnataka kunifunza guiding and counseling?
HIV.
Mnataka
Manze.
Nataka ukimwi.
kunifunza na amnifunzi kitu yenye inaweza ni affect na
Hey.
Mm.
generation yangu yote.
Yote.
Unaona, HIV ikikumaliza na kumaliza wewe peke yako.
Yeah.
Yeah, by the sure.
Mm. Ama most probably spouse wako, of which hata si guarantee.
Yeah.
SCD manze inachapa generation generation,
Yote ikiflow,
Hiyo na flow tu hivyo na flow.
na itafuata ikifuata ikifuata unless ucut hiyo chain, itaenda ikienda ikienda ikienda.
yeah. Ukati your barrier. Mm.
We unaweza zaa mtoi ama mjukuu wa mjukuu wa mjukuu wako azae mtoi, alafu mtoi ako na sickle cell, alafu anauliza, "Ai, kitu anasemanga inakwanga kwa mafamilia?" Anasema, "Mi sijaiona kwetu." Kumbe all along hizi mageneration zote mmekuwa tu mnabeba macarrier, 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 alafu sasa huku siku moja tu ukakutana na carrier out of ignorance, hamkupima, mapenzi nini nini, mapenzi imekuwa moto,
Ilikuwa yeah. Yeah.
Mm.
Ndio mmeshasukuma.
Kama mi kwetu.
mnapata warrior, alafu mnaanza kukosana, mnasema hii ni ya kwenu.
Yeah. Hii ni ya kwenyu, wewe enda kwenyu.
Yeah. Kama mi kwetu generation yetu ni mi peke yangu, by the way.
Oh.
Familia mzima on both sides ni mi peke yangu niko na sickle cell. Generation yetu. So unaona watu wanaulizana, hii ugonjwa ikuangi kwetu ilitoka wapi?
Kumaanisha all along wamekuwa tu carriers.
Utapata mtu anakublame bana.
Ilitoka wapi?
Carriers.
Mwambie ulitoa wapi bana?
Yeah. But
Kumaanisha all along wamekuwa wanabeba carriers.
all along wamekuwa carriers, but sasa hawakuwa wanajua.
Oh yeah.
Yeah. But now that we know, know your genotype,
But sahii ni best, sahii unaweza jua.
Wamemodernize kidogo.
Hata nyinyi tukitoka hapa, tukitoka like mnafahamu jue genotype yako, genotype msee ajue genotype yako.
know your sickle cell status. Yeah. Si mnaambiwanga know your HIV status.
Genotype, genotype.
Mm.
Genotype sasa ndo kama kujua
Vile unaambiwanga know your HIV status. So know your sickle cell status.
Nikasa nataka nijue status yangu sana.
Ni hata
ya sickle cell sasa.
Yeah, know your genotype. Know your sickle cell status.
Genotype ndio O. Ama ni O N.
Hapana.
sasa
Oh, ni blood group.
ngoja, hiyo iko tofauti na yenye hiyo, oh, iko tofauti na hizi sio genotype.
Hizo ni ma rhesus,
Hiyo si genotype.
Eh, genotype sasa ni nini?
What are genotype now?
Alright.
Tulisahau.
Genotype.
Mm.
Nita explain aje. HB, for example, mimi na Abu, sisi ni HBSS. Hiyo ni genotype yangu.
Eh. Yeah, I get it.
Mm.
I get it.
sema hemoglobin variant.
Oh, sawa.
Okay, sawa. Hiyo ndo rahisi, hiyo ndo rahisi.
Hemoglobin variant.
Hiyo ndo
Mm.
Hiyo utashika haraka.
rahisi.
But I think HB ni short form, utashika.
Hiyo nashika haraka.
Uma, by the way, ikikuwa ngumu wewe sema tu, enda tu hosi waambie mimi nataka kujua status yangu ya sickle cells.
Yeah. Endo ambaye tunataka kufanya sickling test.
What
Aha.
Watakufanyia.
hata si sickling test.
So, kama we ni carrier, utakuwa na hiyo HbAS. S inamaanisha we ni carrier, uko na ile kanini ya sickle cell ndani yako.
But HbAA, uko normal totally, hauna anything.
Ni mse normal.
Asa Kari anafaa atafute demu mwenye akoje?
Normal.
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 Please tafuta HbAA.
Oh, ndo kubalance equation
Ndo yani nitasema
kidogo.
Kureduce chances.
aje, kutoa kabisa, ku eradicate totally watu wako na sickle cell.
Like that's the only cure. It's not the only cure, the most tuseme affordable, because
Ni hivyo tu.
Affordable house.
kuna cures, by the way, kuna
The most affordable house.
And the most convenient.
hiyo ndo sure bet. Kuna ma nini, kuna ma bone marrow transplant, sijui gene therapy.
Nice.
But you know they are very expensive.
Lakini kitambo we madhe, man,
Yeah. Hapo nafaa kuwa na midola.
Nafaa kuwa na midola kwanza BMT.
inakuwa ngumu.
Na sasa unajua ifanyike hata Kenya, India all the way, ama uende majuu kwingine.
The question I ask myself that hizi bone marrow transplant wanatoa wapi?
Phone na ndege. Na baadhi nashanganga, unajua mimi nazoea kuku.
Ama wanatoa wapi?
Wanatoa wapi?
Umezoea kunyonya kuku.
Yananyoanga navuruta hivyo unasikia hapa nimeshika.
Si uko na bro, uko na bro ama uko na sis.
Ehe.
Sasa wanaangalia kama stem cells zenu zina match.
Zina match.
Then wana harvest kwake, wanakuwekea wewe.
Sasa haitamu affect ye.
Then body yako itaanza kuje
Umemconfuse zaidi. Unaona vile unaendanga hosi wanataka kukutransfuse. Si kama we for example ni O positive, watatafuta mtu wa damu O positive.
Oh, yeah. O positive.
So ni hivyo na hizo stem cells zako zimatch.
Sasa bone marrow, tuongelea bone marrow.
Yeah, so zinaitwa itaisha juu sasa watani drain,
Haitaisha wakitoa.
Si unajua bone marrow ndio inafanya production ya RBCs, ya hizo red blood cells.
watani ina, yeah, ina. Hiyo ndo the main thing.
Hiyo ndio ina produce damu mbaya mbaya.
So wakini drain wanieke hiyo yako safi, narudi kawaida, totally normal.
Eh.
Wakinipima kama we ni AA, nitakuwa AA. But
Sasa wewe unamwachia
Hizo those
it's very expensive.
nini, huyu mwingine unamwachia nini?
Ako na yake. Wewe
Hakuna, si yako sawa
Oh,
ukinitolea damu nimemaliza
tu, si yako sawa.
ni kidogo tu. Oh, nakupeka tu kidogo.
damu yako.
Oh, sasa nilikuwa nafikiria mnaniua mimi.
Si ni kama tu ukinitolea damu.
Hapana.
Hapana.
Mbona baki uko sawa bana.
come on. Come on. Mnaongea nini?
Hii inasumbua.
Ni kama tu kunidonetia damu. So unanidonetia tu point moja na uko sawa.
So like okay, ni damu wanatoa ama ni nini?
Bone marrow wanaenda
Wanatoa
Okay, bone marrow inakaa aje guys?
hiyo ya kuku yenye wewe unanyonya.
Wenye unakulanga unagonganga hivi.
Hiyo yenye ule unagonga hivi hiyo.
Ile ina nini? Hey guys, itabidi nimeona bone marrow tena.
So watatoa ngapi? Ndiye toshe,
Itabidi nimeona bone marrow tena.
hapo kuna biology mingi yenye hata si hatuwezi
ndiye toshe.
Yeah, hapo inahitaji
Hey,
explain ya juu sisi
medic jameni,
come on.
tunaona, lakini
So wanagonga pia mfupa hivi ama
daktari hivi.
sisi tunawa explainia kama layman tu,
juu pia.
Ah, in
unaona?
Yeah.
layman's language.
So
Yeah.
Yani vile si tuna understand
in layman terms
Yeah.
best.
ni hivyo sasa.
Before tuendelee, nataka tu ku big up. Tuko Delsut, maeneo ni ya Delsut. If you want a good place to have a nap, ama uko na mrembo wako, uko na vacation, umekuja Bungoma, Delsut is a nice place. Uko na kila kitu, food fit sana hapa Delsut.
Nice. Wow.
Asante sana watu, mkuje Delsut, namba iko hapa chini. Asante.
So, yeah.
Tukiendelea sasa. You wanted to say something happy?
Yeah, unajua mi bado nashangaa, lakini anyway, tukitoka hapa I guess ndio nafanya research kidogo. Nijue venye hiki tunafanya, si ndio?
Ah, true.
Hadi kama uko pale home pia manzee pia, pia it's good kufanya research, eh.
True.
Tujue hizi vitu.
Kuwa curious.
Then yeah, kuwa curious tu kutaka kujua.
Yeah.
Hata kama iko fake but ni vizuri tu kujua. Kama hata ikusaidii wewe inaweza saidia mtu mwingine, guys.
True.
Si ndio?
Alafu one thing, carrier na live normal life.
Yeah.
Yeah.
Normal life. Like hata utawai.
Normal.
In fact uko na advantage ya utaipata malaria ama ukipata very little chances za
No side effects.
Kidogo tu.
kupata malaria.
Wow.
Wewe tu una chill na mosquito tu hivi tu
Yeah.
Ah,
Naangalia bro ni aje?
Yeah.
Umekaa wewe ishia wana.
come on.
like body yako iko able kufight malaria.
True.
Oh.
Like hiyo ndo ilikuwa the main reason. Unajua Sub-Saharan Africa kulikuwa malaria mingi sana.
Yeah.
Mm.
So with time body ika adapt.
Yeah, wakazoea.
Unajua nakumbuka ile class ya adaptation ya science.
Ama tuseme genes zika mutate, mutation.
Mm.
So kuadapt genes zikamutate.
Okay, sawa. Just wengine tulifanya CRE guys, lakini
Zikasema lazima si hatupewi madawa za hizi mosquito, hatuwezi ziua ati tuziondoe kwa ecosystem.
Kwa ecosystem.
Mm.
So inabidi si ndo tu change.
Yeah.
So body zikaanza kuchange in a way that zinaweza avoid hiyo malaria ama zinaweza resist.
Sure. Resist like yeah.
Exactly, that's the term.
Alafu sasa zika create carrier sasa. Alafu sasa carrier na carrier wakapatana, wakaleta shida ingine tena.
Oh.
Katuunda sisi.
Sasa kukakuja na shida.
So sa carrier saili.
No.
Na hiyo ni unadvisable.
So hiyo ndio hatuku kuexplain. Unaona AS na AS mkipatana, mko na 25% chance ya kuzaa warrior.
Mm. Mm.
Hiyo ni guaranteed. Kama mtazaa watoto wanne, huyo mmoja lazima akuwe ako na sickle cell. Mmoja atakuwa ako normal, wawili watakuwa carriers.
Carriers.
Yeah.
Wow.
So it is advisable carrier na carrier, please avoid each other. Tafuta mtu ako normal, AA.
Na si ati ni hiyo ni in every pregnancy.
Kindly.
Si ati juli niko na watatu hawana, labda wanne ndo atakuwa nayo.
Mm.
Yeah, like si guarantee hadi.
In every pregnancy ni hiyo
Oh yeah.
Mm.
Your chance.
chances, hizo ndo odds. Na pia warrior, mimi na Harriet Hata nampenda aje, haiwezi.
Iwezi.
Unacheki?
Leno, tumejibu swali yako.
Na ni fate. Pengine kama umekaa hivi unasema ni fate.
Hakuna fate.
Hakuna fate.
Unajua fate.
Mambo ya God.
Ah, hakuna mambo ya God hapo.
Wewe umepitia kitu umepitia, alafu tena unataka mtoi wako apitie kitu kaa hiyo.
Exactly. So I'm suffering, Abu anasuffer, alafu tena mtu yote anasuffer. How?
Pengine mapenzi ni excess.
Haiwezi.
Ah, zi bana.
Hakuna mapenzi.
Avoid hiyo vitu ya mapenzi.
So
Hakuna mapenzi.
Avoid.
mnakataza watu wasipendane, si ndio?
Ah ah.
Hamtapendana anymore.
Pendana.
For the sake.
Pendana na mtu.
Hata hiyo mapenzi mtasahau.
Ama tunaangalia tu for the sake of my kids.
No, pendana na mtu mko compatible.
Mtasahau manze.
Ona, mtapendana na msee, alafu mtu wenyewe akianza kuteseka mtakosana. So what's the need?
Mtalia, mtashinda mkilia kwa hiyo mapenzi.
Tuseme mama yako ndo alifanya hii sana.
Eh, exactly. So unaweza tu avoid.
Enda alikuwa na mingi kunishinda.
Just avoid it.
So mna avoid.
Nasikianga kuna kuanga na this aspect, unapata mtu ameenda hosi, then huko village tu anaambiwa mtoto wangu amepima hana damu. Sana sana hana damu, wanaenda kuongeza damu. Does sickle cell pia ina lower damu kwa mwili ama?
Si unaona RBC zako ziko C-shape.
Ziko sickle shaped.
Ziko half the normal size.
Mnajua crescent moon?
Yeah, I get it.
Yeah, hivyo. Exactly.
Kumaanisha blood count yako iko half the normal ya msee ako normal.
Yeah.
So definitely damu iko chini.
I get it now.
Yeah.
Naturally tu hivyo. So most of the time ina entail ku transfuse kila saa ama ndo maana nilikuwa na insist food zenye mtoi anapewa zikuwe high in irons, ama blood building foods.
Transfuse. Manage on diet. Rich in iron.
Juu damu itashinda ikienda
Madodo.
Madodo.
chini. Yeah.
Misheveve.
Nice. So guys, wazazi wenye pia pesa inaweza sumbua kusema hii pengine uende zile maini ni ngumu.
Yeah.
Enda tu panda tu dodo guys. Panda tu dodo familia kwa wingi na itasaidia.
Kwa wingi.
Si ndio?
Unaweza kunywa dodo na chai na
Na maombi kidogo.
Na enda hosi check up, like hata kama utanunua dawa, pelekea mtoi daktari, like doki a observe tu.
nini.
Ashinda akiobserve.
Tuko na specialists wa sickle cell. Wako wengi sana hapa kwa hospitali. Yeah. Peleka mtoto clinic.
Nice.
Yeah.
Ashinda akienda clinic. Ambia daktari amezangi dawa juu sina yenyewe, lakini nimemleta. Mpeleke, usiache kumpeleka.
True.
Yeah.
Juu unaweza manage home, alafu ujiambie acha nitaimanage, alafu ikulemee, unajua kuna vitu zenye
Ikulemee.
Yeah.
hutaelewa.
Sure.
Labda mtoi wako ana malaria, we hata hujui, wewe unasema ni ile kitu tu inakuanga inamsumbua, acha tu tumpe tu mboga.
Yeah. Atakuwa sawa.
Ama tumpe Panadol.
So mpeleke hosi.
Okay. Nice.
Regular checkups, regular clinic checkups.
Yeah.
When Abu, when you're growing up, what are some of the myths ama zenye watu walisema kukuhusu when you are suffering
Yeah.
during the crisis?
Manze in 27 years nimesikia vitu. Nimeona
Kuna drama.
drama, wase wako heartless huku nje.
Ooh, people can talk.
So kusema
Lakini unajua mi sizitakingi at heart because na understand maybe
Yeah.
Yeah.
ajui nini inaendelea. At some point in high school nilikuwanga naitwa zombie.
Hey, yo.
Come on.
Guys.
Juu man, man.
Hey.
Anytime unaweza enda.
Alafu unajua mali mi nikigrow up, mi siku grow up na tima na watch ma movie sijui.
Hey. Yeah.
Bana umecome home, fanya homework, kula buku bana vitu unajua paro strict, si ati utaona TV mpaka saa ngapi bana.
Yeah. Ana time.
So mi nasikia wasee wananiita The Walking Dead. Mi
Come on.
I relate.
sielewi.
Unasema jamaa anaongea nini ya?
Mi singam.
Walking Dead.
Mi singam.
Hey, that one can hit so hard.
Lakini manze.
Bana, wazee.
Ooh.
Kukam kurealize,
Walking Dead.
Yeah.
nikauliza best yangu, kwani Walking Dead uko aje?
Walking Dead inakuanga aje?
Hebu iseme kwa Kiswahili, ni kama huyu anatembea lakini ashamufu.
Unatembea lakini wewe uliishia, wewe ulienda wewe.
Unajua The Walking Dead ni series fulani imejaa mazombi bro.
Yeah.
Jamaa anatembea hivi unasikia hey.
Mazombi.
Wanatembea kama we, my friend.
Man, sasa nilikuja kwani naitwa, kwani nakaa zombie man?
Hey guys.
At that point unajua definitely mko high school mna make jokes, but unajua mse ajui kuprocess kitu kaa hiyo, itamhurt, itambreak, hata mse ataanza ku withdraw from society,
Guys. Yeah. Mm. Vibaya sana. Mm.
Yeah.
ajifungie kando nini nini.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Lakini mi nilikuwa mse, budangu alikuwa anatuambia tukikuwa watoi ati umekuja home, ati best yako amekuta ng'ombe, anakuambia chukua kioo.
Jiangalie.
Chukua kioo, jiangalie bana,
Uh-huh.
Nakaa ng'ombe.
unaona ng'ombe?
Hapana, that is it.
Azi, sioni ng'ombe. Achana nao msee bana. So hii ikabuild kitu fulani, ikanisaidia ku avoid vitu kaa hizo.
Yeah. Yeah.
Unajua vitu wasee wanasema sijui nini.
Mm. Nice.
Yeah.
Lakini kuna time nakumbuka alikuja kuambia mamangu sijui ati kuna doki fulani tunaweza enda kwake sijui Atu sijui anidunge sindano ama sijui alimwambia afanye nini. Alafu hiyo story itadai. Lakini hamuelewi ni nini inaendelea ama ni nini. Like hakuna siku moja ati mtu atakukata alafu atoe kitu kwa mwili yako alafu ati hiyo ugonjwa itakuwa imeisha.
Yeah. It's amazing.
Yeah.
No, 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 no.
Vitu zingine tu vitu zingine ukiambiwa na msee, sikiza just for the sake, usifanye msee aseme, "Ah, ule msee anakuwa na madharau ama ah."
Yeah. Yeah.
Lakini kwa akili yako we jua bana ni nini inaendelea.
Sickle cell has no cure unless ni bone marrow transplant. Katu ukijua hivyo.
Usikimbie, ukisikiza vitu manze huku nje kuna vitu mingi.
Oh.
Kuna mwenye atakwambia kunywa hii, na utakunywa kienyeji mpaka utashtuka bana.
Yeah.
Like kienyeji maybe is a make your situation ikuwe worse.
Wow.
Inaworsen si ati inaweza.
Itaworsen juu
Juu damu yako itateremka.
itafanya ufikirie kwanza kuna cure at the first place.
Yeah.
Oh.
Imesha mess na mental yako.
Hope.
Imetrigger hiyo mind yako imechange.
Inakupatia hope.
Imesha mess na mental yako. Ufikirie kuna siku itapona.
Mm.
Alafu unajua hii kienyeji haiwezi changanyishwa na dawa ya hosi.
Yeah,
Yeah.
Mm.
sure.
So itakuderail from ile progress ya management yenye ulikuwa umeshaanza.
Absolutely.
Mm.
Utaachana na dawa ukifikiria hii itaniponya. Alafu unaendelea kujideteriorate. Unaona ma effects zina come later in life. Kuna acid actually inakuja na manini mingi sana. Ma tuseme nini, complications
Yeah, a lot.
Mm.
mingi sana. So ukiacha hizo ma medication na hizo management plans, unaanza kuona hizi complications.
Mm.
Yeah.
Na sasa hizo ndo worse. Hizo sasa ndo zitakumaliza.
What?
Yeah.
So Harriet, like what is just the worst experience ushaikutana nayo in this your life of like being a warrior?
Worst experience in terms of?
Yani tu umewahi kukuta, yani ushaipata kwa scenario yenye unasema like go, like ukafikiria like it is worth of me dying, like tu ukajipata unasema like so to give up now tu.
Nikiwa form 2, I had the worst crisis ever. Like, walikuwa wamewahi tu ni transfuse when I was 2 years old. After that, nilikuwa nimeishi hizi maisha yangu ingine yote kama sijaipata transfusion. So, nikikuwa form 2, nikapatwa na crisis. We call it crisis, hiyo pain.
Yeah.
Mm.
Na ilikuwa very severe. Nika transfer hadi hosi tatu.
Oh.
Unasikianga ile umechungulia kifo na macho. Like I was completely pale, nilikuwa na turn I think yellow. So imagine ngozi yangu ni brown hivyo black but ina turn yellow.
Oh.
Like naanza kukaa kama hapa. Like hadi tu wazazi wangu najua the back of their minds walikuwa tu wanaambia na guy umto, yeah, like watu
Wanajipanga.
Huyo.
wanaanza kujipanga. Juu hadi mimi mwenyewe nilikuwa tu nimeona kifo na macho.
Wanaweza anza kuchanga pesa.
You know ile station hadi nikitoka hosi I still can't walk. I need a wheelchair again.
Oh.
Alafu unajua wewe ni form 2, wewe ni teenager manze. Aje tu kwa wheelchair, aje tu. Like that's the worst experience I've ever had. Juu niliona tu hivi kifo na macho. Yeah.
Oh, sorry.
But after transfusion, a few pints nikakuwa sawa.
Wow.
That's why niko hapa.
Nice.
Yeah.
Wow.
Eleni. Hey.
So touching.
Why? Guys, I'm crying.
You're crying.
So emotional.
Bado hujalia man.
Nikusaidia handkerchief.
It's emotional.
Na bado hata tujaanza.
Hey.
Unajua Happy, like I'm imagining I'm in that room, I have someone mwenye ako na crisis, but you can't help.
Yeah.
Yeah.
Una imagine your pain, unamcheki hivi.
Whoa.
Unajua hata sasa how imagine unaniona and I'm screaming. You know screaming.
Wow.
Nyi sijui kama mmeshaona mtu analia. Mtu analia literally screaming and I'm in pain.
Manduru.
So imagine uko in pain alafu una scream. Alafu unadungwa madawa, none of them is working.
Come on.
So hakuna kitu inapunguza pain yako. You're still in a lot of pain. Una scream. Imagine tu vile mzazi wako ana feel ako helpless.
Doki anakuja anawambia tushamdunga morphine.
Hatuwezi dunga tena na
Hatuwezi ongeza
Hatuwezi ndonga ingine.
morphine ndo tumeenda juu kabisa,
ingine.
Come on.
hatuwezi rudi chini.
Hatuwezi mdunga
Itabidi
Sasa ni wakuache tu venye.
tena.
tungoje kama 6 hours hivi.
Yeah, 6 hours exactly ndo wakudunge medication
Whoa. Of pain.
Does it really work that way?
ingine.
Ati mtu anakwambia 6 hours, then you are in pain.
Yes.
Bana, itakataa na hakuna kitu utafanya, hawezi ongeza ingine.
Wamekudunga morphine na morphine is the highest, hawezi pita morphine na you're still not responding. Itabidi ungoje 6 hours wapunguze dosage ama wakudunge morphine ingine.
Sasa tu the best unaweza fanya tu ni kukunywa maji tu.
Like hakuna in between. Yeah. Na still ukikunywa hiyo maji una dilute ile damu kidogo umebaki nayo.
Wow.
Hey.
So you are making it worse. But hiyo tu maji ndo unahitaji.
Wow. Wow.
Alafu saa hiyo you need transfusion, unapiga blood banks zote wanakwambia hakuna damu totally. You can imagine the experience, mzazi wako anafeel ako helpless, hawezi kusaidia. Someone you love in that.
Sasa we imagine mapenzi inaweza beat hiyo.
Exactly.
Haiwezi.
Yeah, haiwezi, please.
Hapo, happy hapo.
Pai kidogo itasumbua.
Mapenzi inaweza beat hiyo.
So now I clearly understand why unaonanga wakati wakisemanga tukutane kando tutoe damu. Now sasa ninaona hiyo picture clearly
Yeah.
Yes,
sasa.
Sure.
please.
The need, the importance.
Naona the importance of it all.
Sisi tunahitaji hiyo damu sana.
Juu wewe unajua unaweza toa hiyo damu moja hivi na wewe ilienda, but hujui umesave wasee.
It goes a long way in saving my life.
Hiyo damu yako moja inaweza save hata wasee watatu, hiyo moja peke
Hiyo tu kidogo. Yeah.
Wow.
yake at the same time.
Yeah.
Guys, ni kitu best sana. By the Gen-z manzee, ma guys mko bana. Kuna watu wanahitaji, like they need our support. Na kama youth unajua it's high time tusapotiane, au sio?
Mm.
So kwa unaweza manzee, kuna place unaweza enda uka donate damu, jua kuna wasee pia wanakuhitaji sana guys.
Mm.
Tusikuwa wachoyo mpaka tu kwa damu guys.
Mnatokea. Tuko na event by the in upcoming this
Wow. Can you tell us more about it ne?
Yeah.
in the next month, hii month ya June.
Kamera yako tu ni
Kamera yako ni tu.
June ndo kwa sickle cell awareness month.
No, June 19th is World Sickle Cell Day.
No, World Sickle Cell Day. Yeah.
September is Sickle Cell Awareness Month.
Okay, so on to commemorate Sickle Cell Awareness Day, Sickle Cell Day, World Sickle.
Sickle Cell Day. Yeah, World Sickle Cell Day is June 19th.
Nimengam. Hiyo yenye amesema
Hiyo watakat, hiyo watakat.
Yeah, huyu.
iko June 19th, June
Hiyo watakat.
Okay.
19th. But event iko from June 16th ndo to collect ni blood awareness, blood drive, alafu awareness mnaweza come learn about sickle
Ni blood drive week.
Yeah.
cell, mumingle na warriors wengine.
Sickle cell. Yeah.
Mm.
Wasi wako, kuna warriors wengi man, wengi
Muwaone tu na macho, kutoa ile kitu ya warriors hawaishingi.
Mm.
Yeah.
So event iko Kibabii University on the 16th of
Okay, nice.
To 18th.
June.
We need blood.
18 June.
We need blood, a lot of blood.
That is this month, next month.
June.
June.
June or June.
June 16th to 18th, Kibabii University grounds.
Yes.
Tupatane pale, mtutolee damu kwa wingi.
Huyu nimekupea huyu wa kwanza
Mm.
Na
huyu.
And of course,
tukajibambe.
Yeah, I'll be there.
Huyu
learn more
Kutakuwa
nimekupea wa kwanza.
about sickle cell na mjibambe by the
na fun by the way. Yeah. Ni fun.
I'll be there personally.
way.
I'll be there.
Yeah.
You are welcome.
Yeah, tutakuja manze hata.
Kuna mawarrior warembo bro.
Yeah.
Walai.
Ai ai.
Mm.
Naweza
I hope when ni AA by the way. Usikue AS.
Upime kwanza alafu
oh,
Please know your genotype.
kuna screening, kuna
ndio umesema kwa sawa.
AA ndiyo yako sawa.
screening.
Yeah, kutakuwa na
Mimi niko sawa.
Kuna screening.
screening services by the way.
So
So unalipa
Utajulia pale. No, screening is free.
free?
kutakuwa na screening.
Guys, tupatane hiyo 17 ama 18. Kwanza
16th,
16th to 18th
16 June.
Mm.
Guys,
June.
16th, 17th, 18th.
tupatane Kibabii University.
Yes.
Tunakuja na tunakuja kupeana damu guys. Kula madodoze ukikuja ukuwe fiti.
Yes. Yeah.
Unapana soda, unajua tukitoka tunapanga soda. Unaona soda?
Lazima ka glucose. Lazima sukari ipandishwe.
Ama hapo.
Lazima upewe refreshment.
Hey,
Hautaachiliwa hivyo.
Utaacha damu yako ishuke hivyo.
bana mimi tulikuwa nakula hizo mikate high school na soda.
Mimi high school wewe.
Yeah, sasa
Unaamua utoe mingi tu ukule ushibe tu unainama shule.
Mlikuwa mna donate juu ya mkate.
Food yenye guys tulikuwa tunatoanga.
Eh, naona kwambia ati kama ushatoa leo.
unaona uenda juu ya mkate, but hiyo damu yako inanisave juu ya kusave life ya mtu.
Sasa imagine kama unaweza toa juu ya mkate, mbona usitoe juu ya kusave mse?
Wow.
Na bado utapata hiyo mkate juu.
Na yeah, na by the way, damu haisave tu maisha yangu, ina
Guys.
Mm.
save cancer patients, ina save pregnant women, road accident victims. Wase wengi sana
Yeah, sure.
Mm.
wanahitaji damu, si tu sickle cell warriors.
True.
So tu hiyo damu yako kidogo, it goes a long way in saving a life,
Mm. Mm.
Nice.
anybody's life.
Wow.
Yeah.
Hata wewe mwenyewe.
Hata tu we mwenyewe unaweza hitaji.
Ah.
Amazing. Tukiwrap up tu, nataka tu uongeleshe mtu hapo nje. Kuna ule msichana ama mvulana ana feel like anataka ku give up, amejaribu, lakini wewe umefika 25 years old.
Yeah.
Like tukiwrap up tu naweza muongelesha tu ile hope tu kidogo itamsaidia, itamsustain.
Yeah.
Alright. Kwa ule warrior uko nje, for example, teenagers mostly, ana battle na the stress, the mental health ya vile atagrow na hii sickle cell or ataishi nayo. Don't give up. Just know your triggers. Hapo ndo mi huambia watu most especially, know your triggers. Nini inakuaffect sana? Nini inakuletea crisis sana? Is it baridi? Is it stress? Is it extreme temperatures kama joto? What triggers you? Know your triggers. Alafu ukishazijua, manage them.
Yeah.
Lastly, just live your life. Shut your ears from the world, usisikize negativity.
Nice.
Live your life, be you, do you.
Wow.
Wow.
Maybe Abu kama uko na kitu.
Perfect. Mimi naweza tu waambia manze, easy, easy. Life ni simple, life ni short. Wasi wanasemanga you only die once, lakini pia you
You only live once.
sasa nimeharibu pa.
Hata tunadai tu.
Wase husema you only live
You only live once.
Once,
once, si ndio?
Yeah.
yeah.
Yes.
Mimi husema you only die once pia bana.
Yeah.
Mm.
Hautakufa tena ukuje ukufe siku nyingine.
True.
So usiogope ati utakufa bana.
Mm.
Kifo iko.
Ishi maisha yako.
True.
Ishi maisha. Ukiona kitu unataka kufanya, bora tu si kitu itakuumiza,
True.
Yeah.
wewe ifanye. Wewe
Nice.
Mm.
ifanye. Juu kuna siku zenye utatamani kufanya hiyo kitu lakini uko kwa kitanda man, hauwezi ifanya.
Mm.
Alafu usikuje ukaambiwa sijui ati juu ya hii ugonjwa, sijui kuna ukisikia kwenda gym man, enda gym, lakini ambia instructor Man, mi niko na sickle cell, siwezi. Usiogope kushare, by the way, come out. But the first step to acceptance ni tu kukuwa able like come out.
Acknowledgement.
Yeah.
Acknowledge yourself.
Jua uko na sickle cell. Si ati ukinyamaza siku moja itapotea.
Yeah.
Utaishi nayo for ambia wasee, ambia jirani yako, ambia bro yako. Unajua kuna wasee wako na mabro na hata bro like anashanganga, ah, mi bro yangu tu anakuanga mgonjwa. Come out. Usijifungie uko ndani. Kuna ma support groups, reach out, tembea na wasee. You learn to live your life through other people's experience sometimes.
True. True.
Wow.
Live up.
Amazing.
Guys, today episode imekuwa legit sana na me like too guys, I love you guys manze.
We love you too.
We love you guys and yeah, from here hii conversation bado tuna keep strong na bado tunatembea pamoja, like tuone tu wote tumekuja tumekuwa successful, si ndio? Like our great joy kama Gen-z ni kusapotiana, as I said. And today here with Lenny here, yeah, tumewaletea wasee. So guys, kama uko pale nyumbani unasema like, the only option you have is to die. Unajua nafikanga to a point hapo unasikianga DJ Afro sasa ndo anakusikia like, akikumbuka.
Yeah. Yeah.
Lakini guys, you are here and you are proud of these guys. We call them warriors. Acha kuita wa jamaa ati sijui nini.
C class, please.
Sijui yeah.
Tafadhali, usiniite hivyo.
They are warriors guys, yeah.
Afadhali hata uniite jina yangu. Guy, don't call me a sickler.
So pale nyumbani guys, help me celebrate these people.
Sasa niita zombie tena msee. Sasa nitakuvaa.
So guys, pale nyumbani help us celebrate these great people. They are called warriors.
Yeah.
So warriors of the world, au sio?
Yes.
Aje Lenny.
Yes, warriors to the world.
Yes.
Hadi amevaa t-shirt by the way.
Yeah, by any brand, warriors to the world. I'm a sickle cell warrior.
I'm a warrior.
Yes, please.
Yeah.
Yeah, nice. Lenny.
Yes, vile wamesema tu Abu na Harriet, the best thing ni ku come out na acknowledge kwa you have this,
Yeah.
Wakuze.
and so usha acceptance, alafu now that you have this, life must go on.
Yes.
Na nimependa sana the fact kuwa mmekam kwenye show and have you shared a lot, na mimi naamini mmejenga wase wengi huko nje sana.
Sana, sana.
We have people wenye they cannot talk to themselves, hawezi, hakuna mtu wa kuongelelea, they feel like yani wako tu mahali tu, but at least vile mmekaa kuongea hii kitu imewajenga sana.
Yeah.
Asante sana. Hiyo siku mimi nitakuwa huko, I'll be there personally.
Kabla umalizie man.
Karibu sana.
Kama ni worry hapo nje na unahitaji mse wa kuongea na yeye, mse wa kukusupport, nipigie saa yoyote, nitaacha namba, nipigie saa yoyote, mi nitashika.
Yeah. Yeah. Nice.
Yeah.
Tupige tu story tu.
Yeah.
Anything. Hata kama umeenda on crisis, nipigie uniambie Abu manze naumia man, niko on crisis bana.
Yeah.
True.
Tunahitajiana.
Yeah.
So usiogope.
You can always reach out. Hata ukihitaji damu, vile Abu amesema utacha contact, just call us. We can call someone for you. Usiteseke peke yako.
Nice. Yeah.
Reach out to someone.
We have a support group.
Just seek for help.
We have a support group inaitwa Bungoma Sickle Cell Family.
And we have a support group.
Wow.
So you can be part of it.
Yeah.
We can work together.
Thank you guys. Yeah.
My donors, my sponsors, my partners, you are welcome.
Tupatane. Yeah.
Bungoma Sickle Cell Family.
Yeah guys.
Yeah.
Kindly, kama uko pale, you know you can chip in, you can also support these people. You are free and you are welcome. Si ndio? So tupatane, keep in mind, from 16 June tuko Kibabii University, au sio?
Yes.
Tukuje maguys kwa wingi, Gen-z wote tupatane Bungoma na tustand na warriors wetu na community mzima, au sio?
Yes.
Guys, shalom shalom, au sio?
Yes, sir.
Yes.